Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Nilitafuta wa kufanana naye Mungu wa mwanzilishi sikumwona mimi yo.
Nilitafuta wa kufanana naye, Mungu wake mwanzilishi sikumwona.
Ninasema nilitafuta aliye kama Mungu wa mwanzilishi, kwa kuponya sikumwona mimi yo.
Nilitafuta wa kufanana naye, Mungu wake mwanzilishi sikumwona.
Ninasema nilitafuta aliye kama Yawe wa mwanzilishi, kwa kuponya sikumwona mimi yo.
Nilitafuta wa kufanana naye, Mungu wake mwanzilishi sikumwona.
Ninasema nilitafuta aliye kama Mungu wa mwanzilishi, kwa bariki sikumwona mimi yo.
Nilitafuta wa kufanana naye, Mungu wake mwanzilishi sikumwona.
Ndiyo, nilitafuta wa kufanana na Mungu wa mwanzilishi kwa kazi anazozifanya, lakini sikumwona. Wa kubariki na kuponya hakuna kama yeye. Yeye halinganishwi, hafananishwi, yeye ni namba moja. Haleluya! Oh, yeye halinganishwi kweli. Mungu wetu halinganishwi kamwe, na chochote halinganishwi kamwe. Anaokoa halinganishwi yeye, anabariki halinganishwi yeye. Oh, yeye hafananishwi kweli. Mungu wetu hafananishwi kamwe, na chochote hafananishwi yeye. Anainua hafananishwi yeye, anabariki hafananishwi yeye. Oh, yeye ni namba moja kweli. Mwanzilishi ni namba moja kweli. Anainua ni namba moja kweli. Anafariji ni namba moja yeye, anainua ni namba moja yeye. Shangilia ni namba moja kweli. Hey! Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu aliyekuweko, yuko na atakuweko. Ndiye yule jana, leo na hata milele. Ndiye yule wa Israeli ambaye Wafilisti walijaribu kumlinganisha na mungu wao wa Dagoni. Wakachukua sanduku la agano wakaliweka pamoja na kinyago chao cha Dagoni. Kumbe kulipokucha, Dagoni alianguka na kukatika vitanga vya mikono yake. Halinganishwi, hafananishwi. Yeye ni namba moja. Haleluya! O G G G G. O G G G G. O Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Mungu wake mwanzilishi. Mungu wake mwanzilishi. Uwezo wake Mungu wetu. Upendo wake Mungu wetu. Baraka zake Mungu wetu, kazi zake Mungu wetu. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi jamani. Ai! Nilitafuta wa kufanana naye, Mungu wa mwanzilishi sikumwona mimi yo.
Nilitafuta wa kufanana naye, Mungu wake mwanzilishi sikumwona.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana.
Amen. Amen.
Twashukuru Mungu ametuleta.
We are thankful that God has brought us here.
Mimi ninajua mnanifahamu
And I know you know me.
tena sana.
Very much so.
Lakini sasa
But now,
lile nililo nalo si langu.
what I have is not mine.
Vile unavyonifahamu unifahamu hivyo, lakini sasa kile nilicho nacho si changu,
The way you know me, you know me that way. But now, whatever I have is not mine.
ni cha Mungu yule ambaye amekufanya hata umekusanyika.
It is of God, that one who has made you assembled together here.
Sasa sikiliza kuanzia hapa, ujue nilicho nacho ni cha Mungu.
Now listen from there, that you may know what I have is of God.
Mimi unanifahamu,
You know me,
lakini lile la Mungu lile ndilo limefanya sote tumekusanyika mahala hapa.
but then that of God, it has made us all together around here.
Mtumishi wa Mungu, Mchungaji Musa Idi, mwinjilisti,
Servant of God, the pastor, Musa Idi, the evangelist. Yep.
Yeye hata nyinyi mnamjua, si mtu hivi hivi.
He, you do know him. He's not just a simple man.
Amefanya kazi ya Mungu kikamilifu.
He has done the work of God perfectly.
Hata nyinyi mko hapa ni kwa ajili yake.
You are here, it's because of him.
Mimi namuita shujaa wa Injili
I call him a hero of the gospel.
kabisa.
Indeed. Yep.
Sasa ukiwa hapa,
Now while you're here,
hata usiwe na wasiwasi,
don't be worried,
maana Mungu yuko ndani ya mwanzilishi wake.
because God is here in his founder.
Yuko hapa, hatuko sisi wenyewe hapa bure.
He's right here. We are not alone here doing nothing. No, no, no.
Tuko hapa kwa ajili yake.
We are here for his sake.
Mimi nina neno dogo, pengine litakuwa fupi
I have a word that may be brief, or maybe it may be long.
au liwe refu. Hupati yale unayoyataka.
You don't get.
Kwa nini?
Why don't you get what you want?
Na wahubiri unao.
And you have the preachers.
Hata hapa kuna wengi wahubiri, wengi tu, na unawasikiliza kila siku.
Right now, there's so many, the preachers. So many indeed. And you listen to them daily.
Kwa nini usikamilike
Then why aren't you made perfect?
na wewe uko kanisani?
And you're in the church.
Na si kwamba mnakataa,
Not that you're refusing,
maana tayari umekusanyika hapa
because already you have gathered here, showing that you love.
kuonyesha unapenda. Lakini kuna mahala,
But there's a place.
kuna mtu mmoja
There's one man
alienda kwa Bwana Yesu
who went to the Lord Jesus
akamwambia, nifanyeje nipate kuingia?
and told him, what do I do to be able to enter?
Akaelezwa, akasema, hayo yote tangu utoto wangu nimeyashika.
He was informed. Then he said, all those things, right from my youth, I've upheld them.
Akaambiwa, haya, kauze ulivyo navyo uwape masikini unifuate.
He was told, okay, go and sell whatever you have, give to the poor and follow me.
Alienda kabisa hata leo, na ni mwongofu wa zamani, alizaliwa humo.
He went away completely even today. And he was a very old saved person who was born in salvation.
Unajua kuna kitu nitakwambia jioni ya leo.
And you know, there's something I'll tell you this evening.
Je, unakitaka kusikia?
Now, do you want to hear it?
Kitu muhimu sana.
A very important thing indeed.
Unaweza ukawa tajiri lakini hicho kitu huna,
You may be very rich, but you don't have the thing.
au ukawa masikini na hicho kitu huna.
Or maybe you are very poor, but still you don't have the thing.
Amen.
Amen.
Kutokuwa na hakika.
And not being sure.
Watu wanahubiriwa, tena wanaombewa, tena wanaongozwa, lakini kuwa na kitu hakika.
People are preached to, and they are prayed for, and they are guided. But being very sure.
Hebu soma Mathayo.
Now read the book of Matthew.
Soma Mathayo 16.
Read the book of Matthew, chapter 16.
Nina neno tu fupi.
I have a very brief word.
Neno tu fupi.
Very brief indeed.
Kuwa na hakika.
Being certain.
Maana watu wanaombewa, wanasikia neno la Mungu, lakini ili ukamilike uwe na hakika.
Because people are prayed for, they hear the word of God, but for you to be perfected, you must be sure.
Ukikosa hakika huwezi kufaulu.
If you don't have the certainty, you can never succeed.
Hata unaweza kuona unasumbuka na uzazi,
You may find yourself being disturbed by giving birth.
lakini je, una hakika kwamba huyu Mungu alikupa mume huyo na akajua kabisa utazaa na yeye?
But then are you certain about it? That this God gave you that husband, and he knew very well that you get children with him.
Lakini ukikosa hakika huwezi kuzaa.
But if you're not certain about that, you cannot give birth.
Huwezi kuzaa.
You cannot give birth.
Neno hakika
The thing certainty
ni kitu ambacho kina msingi.
is something that has a foundation.
16
16
mstari wa 13.
verse 13.
Basi Yesu akaenda pande ya Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I, the Son of Man, am?
Anauliza wanafunzi wake,
He was asking his disciples.
maana wako pamoja na yeye, wako pamoja na yeye.
They were together with him. They were together with him.
Lakini akawauliza, watu huko nje wanasema mimi ni nani?
But he asked them, who do people outside there say that I am?
Hebu endelea.
Now continue.
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
And they said, some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. He saith unto them, But whom say ye that I am? And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God.
Amen.
Amen.
Pepo hawezi kutoka mtu
The devil cannot get out of anybody
ambaye hajajua Yesu ni nani
who hasn't known who Jesus is
na alikuja duniani kwa nini.
and why did he come to the earth.
Shida yako haiwezi kuondoka, lakini ukishakujua,
Your problem cannot depart from you. But once you know,
huona watu wanaombewa,
I see people being prayed for,
halafu pepo analia ndani yake, halafu ananena kijeuri huyo pepo,
and then the devil's crying them. And then the devil speaks very proudly or rudely.
sitoki, sitoki, hatoki,
I won't get out. I won't get out. He cannot get out
maana hajajua.
because he has not known.
Wewe mwenyewe hujajua huyu Yesu ni nani.
Yourself, you haven't known who this Jesus is.
Siku moja alikutana na mwenye kichaa,
One day, he met with a madman.
alikutana na mtu wa kichaa.
He met with a madman.
Alipokuwa anaanza kuzungumza, yeye pepo mwenyewe akaanza kutetemeka.
When he had started talking, the devil himself started trembling.
Una nini na mimi jameni?
What do you have with me, dear?
Na wakati wangu bado.
And my time was not yet.
Akaambiwa toka.
He was told, get out.
Sasa ukiona mashetani hawatoki,
Now then, if you see that the devils don't depart, yeah,
inakuandama tu hii shida.
the problem keeps on following you.
Hujajua Yesu ni nani.
No, you haven't known who Jesus is.
Ndio akaulizwa wanafunzi, watu wanasema mimi huko nje ni nani?
That's why I asked the disciples, whom do people say I am outside there?
Akasema wengine husema ni Yohana Mbatizaji,
He said, some say it's John the Baptist, others Jeremiah,
wengine Yeremia, wengine nabii fulani amefufuka.
others say a certain prophet has resurrected.
Akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
He asked again, and whom do you say I am?
Akasema we ni Kristo.
They said you are Christ.
Je, wewe unasema hivyo?
Now, do you say that?
Kama hujasema hivyo, ndio unaona matatizo yako yako pale pale.
If you haven't said that, that's why you find your problems remain right there.
Si kwamba uko nje ya kanisa, lakini kuwa na hakika.
Not that you're outside the church, but being certain.
Petero anatafuta samaki siku kucha,
Peter looked for fish all night long.
akakosa kabisa.
He missed them completely.
Akakutana na Bwana Yesu, akaambiwa hiki chombo ni cha nani?
He met with the Lord Jesus.
Akasema ni changu,
He was told, whose vessel is this? And he said, it's mine.
nipeleke kule kahubiri Injili.
Now take me up there to preach the gospel.
Akaenda naye.
He went with him.
Kumaliza akawauliza, je, mna kitoweo hapa?
When he finished, he asked them, now do you have any relish here?
Wakasema hakuna.
They said, we don't have.
Akaambiwa tupa hapa.
He told them, throw your nets here.
Akasema nimefanya kazi ya kuchosha,
He said, I've done a lot of tiring work,
lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
but by your word, I'll throw down the nets.
Alikuwa na hakika.
He was very sure.
Ndio alishika samaki wengi.
And that's when he fished. So many fish indeed, fishes there.
Watu wanasumbuka.
The people are suffering.
Tafuteni kuwa na hakika.
I better have the certainty with you.
Tafuteni kuwa na hakika.
Better be very sure.
Vile umekuja hapa, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia kila kitu chako moyoni mwako.
Now that you've come here, now leave your heart, leave your heart, let everything that you have in your heart.
Useme moyoni mwako, mimi sitaki nirudi nyumbani kama vile nilivyokuja.
And you say in your heart, I don't want to go back to my house as I came here.
Ukiwa na hakika kwamba hili ni la Mungu na limekuja kwa ajili yako, mashetani watakuacha.
If you're that certain that this is of God and it has come for your sake, the devils will let you go.
Kutafuta kuwa na hakika.
Looking around to be sure.
Kuna watu wameolewa, ana mume, hata amefunga ndoa kabisa, lakini bado ana maswali moyoni mwake.
The people who are married, she has a husband. In fact, the Solomon is married very well. But she still has questions in her heart.
Sijui nitaishi mji huu mimi kweli?
I don't know whether I live in this home. Shall I live here?
Mmoja hapa Malindi hapa
Why not Malindi here?
alikuwa akiona mumewe anaandika barua,
When he saw her husband writing a letter, and then she was worried.
roho iko juu juu, mpaka afanye kuona huyo mume hiyo barua anaondoka nayo,
And then she finds that the husband goes with the letter.
lakini anaona atapewa hiyo barua,
But she thought she would be given that letter to be told, take it to your home.
mwambie peleka kwenu. Na ikaenda kusoma ni kwamba mtoto wenu sina haja naye.
And if it is read there, it is that I don't need your daughter anymore.
Haijaandikwa hivyo, lakini anaona itasema hivyo.
Now that wasn't written like that. But she thought that's how it would say.
Akawa ni mtu wa wasiwasi mpaka alipotubu hili neno.
She was a worried lady until when she repented this thing.
Yuko hapo amezaa sasa, naye ana wajukuu.
She's here having given birth to children. Now she has grandchildren.
Kutokuwa na hakika.
And not being sure.
Hata wewe ndugu umeoa, lakini ukiangalia hizo hali, huyu mwanamke sijui nitaishi naye kweli huyu?
Even you, the brother, you married. But if you look at the conditions, I don't know whether I live with this woman. Shall I live with her?
Mbona huna hakika jameni?
Why aren't you certain about her, my dear?
Alafu hapo hapo una mawazo ya kupata utajiri na mwanamke huyo.
And then right there, you have the thought of being rich with this woman.
Hakuna utajiri utakuja,
There's no riches that will come to you
maana huna hakika.
because you're not sure.
Neno kuwa na hakika.
The thing is to be very certain.
Ukiwa na hakika, mama mmoja anatokwa na damu miaka 12, akasema nimesikia habari za Bwana Yesu, mimi nitaenda, hata sina haja niwekee mkono, kama yeye ni mponyaji nitagusa pindo la vazi lake.
If you're sure, what lady was bleeding for 12 years? She said, I've heard about the Lord Jesus. I'll go. I don't want him to put his hand on me. If he is a healer, I'll just touch the hem of his garment.
Na akafanya hivyo na akapona kutoka hapo.
And she did exactly that. And she was healed from there.
Amen.
Amen.
Mtu aliyekuwa na hakika.
The one who was very sure.
Je, hata uko hapa saa hii, Mungu si
Now then, you are here at this time, all right? But God, you don't have to guess about him.
ubahatishe.
That you guess. No, no, no.
Uwe na hakika jioni ya leo.
Be very certain this evening.
Uwe na hakika jioni ya leo.
Be very certain this evening.
Kwanza Mungu anakuuliza unataka nini?
In fact, God is asking you, what do you want?
Kabla hujaombewa hicho kitu, kwanza uwe na hakika.
Before you pray to get that thing, we must be very sure first of all.
Uwe na hakika.
Be very sure.
Kuna watu wako kanisani, ana msalaba wake na huko nako ana hirizi ile ya kuvaa kwa kiuno.
There are people who are in the church. He's carrying his cross with him. And there's a big charm around his waist.
Anasema nikiongeza nawe Yesu mambo yatakuwa mazuri.
He says, if I had Jesus here, then I have so many things very well indeed.
Naye anasema mimi ni Mungu niliye na wivu, sitaki miungu mingine.
And he says, I'm a jealous God. I don't want any other gods.
Amen.
Amen.
Neno kuwa na hakika.
The thing to be certain.
Mtu aliye na hakika kwamba Mungu anaweza, hakika hutakosa kitu chema.
One is certain that God is able. Sure, I won't miss the good thing.
Hata jioni ya leo yuko tayari kukupa yale unayoyataka huyo Mungu.
Even this evening. He's ready to give you whatever you want. This God.
Lakini tafuta kuwa na hakika.
But make sure that you are very certain.
Petro, huyo huyo Petro,
Peter, that very same Peter,
akaona mtu anatembea juu ya maji.
he saw somebody walking on the water.
Anatembea juu ya maji.
He was walking on the water.
Amefanana na mwalimu wangu, sijui ni yeye.
He resembles my teacher. I don't know whether it is him.
Akaambiwa Petro, ni mimi.
He was so Peter, it's me.
Akasema niamuru nije juu ya maji.
He said, command me to come on the water as well.
Basi akaambiwa haya, teremuka kwa chombo chako.
And then was told, okay, come down from your vessel.
Akaanza kutembea, akaona inawezekana, akawa na hakika zaidi kwamba huyu ni mwalimu wangu.
He started walking. He found it very possible. He was a lot more sure that this is my teacher.
Amen.
Amen.
Neno kuwa na hakika.
That means being certain.
Hata vile unawekewa mkono, unaombewa, hata hajamaliza maombi, wewe unaamini tayari umepata na itakuwa hivyo.
Now that a hand is put on you, you're prayed for. And before finishing the prayers, you have already believed that you've got, and it'll be so.
Unajishangaa pengine wewe mwenyewe,
Then you're amazed about yourself.
sijui ni nini, na nimekuwa mtu wa kanisani siku nyingi.
I don't know what it is. I've been a man of the church for many days.
Mwingine huenda kwa mhubiri akafundishwa, akaombewa, dakika kama 20 hivi anaamini.
One goes to a preacher and was taught and be prayed for. After about 20 minutes, he believes.
Akifika hapo mbele anaanza tayari.
When he gets ahead there, he starts already.
Ukitaka kujua huna hakika, sijui kama vitakuwa, lakini mhubiri kweli alisema niamini.
If you want to know that you're not sure, I don't know whether this will be, but the preachers told me to believe.
Haya, umekosa tayari, maana huna hakika.
Okay, you missed it straight away because you're not sure.
Kuwa na hakika.
Being very certain.
Hujachumbiwa, si kwamba Mungu hakuoni.
You're not engaged yet. It's not that God doesn't see you.
Wewe unasema muda umeenda, maana huna hakika kwamba mchumba atakuja.
And you say the time is gone because you're not certain that a fiancé will come along. Yep.
Hata kama meno mengine hakuna, wewe amini mchumba anakuja.
Even if certain teeth are not there, just believe that the fiancé is coming.
Hata ukaona nywele nyeupe zimeanza,
If you see yourself growing some gray hair on your head, let it go on.
wacha ziendelee. Wewe useme wangu anakuja,
Just say, mine is coming.
hivyo tu.
Just that.
Mwisho utakujaona mtu anakuja, hata ushangae, maana moyoni mwako una hakika na mambo hayo kwamba yatakuwa.
Finally, you'll find somebody coming. This will amaze you. Because in your heart, you're very sure that these things will come to pass.
Amen.
Amen.
Tulikuwa Kitale mwezi ile iliyopita,
We were in Kitale those past months.
nikawaambia hivi, mwanadamu alikuwa ni mtawala tangu mwanzo.
I told them this. A human being was a ruler right from the beginning.
Aliambiwa na Mungu mwenyewe, akaambiwa sasa wewe utatawala samaki wa baharini
He was told by God himself. He was told, now you will rule over the fish of the sea and the fowls of the air and everything that is on the earth.
na ndege wa angani na kila kitu kilichoko duniani. Lakini kwa ajili ya dhambi utawala ukaondoka.
But because of sin, all the rulership was removed from him.
Sasa kama mtakubali leo, utawala utarudi.
Now if you'll agree today, the rulership will come back to you.
Wakakubali.
They agreed.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu yuko hata jioni ya leo, na Mungu akaanza kazi hapo hapo.
God is here even this evening. And God started work right there and then.
Hivi hata wewe unashangaa,
Now maybe you're amazed.
umebatizwa, una jina la Kikristo, mtu wa kanisa, lakini unashangaa mbona mimi sikamiliki?
You're baptized. You have a Christian name. You're a man of the church. But then you're worried, you know, well, what am I being perfect? Oh, yes.
Sababu yake huna hakika.
It's 'cause you're not certain.
Huna hakika.
You're not certain.
Huna hakika.
You're not certain.
Tafuta kuwa na hakika.
Now be very sure.
Lile utakalo Mungu atakupa.
Then God will give you whatever you want.
Maana hujachelewa.
Because you're not too late yet.
Mungu anakungojea ukubali jioni ya leo.
God is waiting for you. You're there this evening.
Sara hivyo hivyo.
Same thing with Sarah.
Wenzake wanazaa, yeye bado.
Her colleagues were giving birth, but she hadn't given birth yet.
Yeye akawa na hakika.
But she was sure all the same that one is who said I'll give birth is God, and I'll get a child.
Aliyesema nitazaa ni Mungu, nitazaa. Miaka inapita, yeye akawa na hakika.
Yes, but years were passing by, but he was very sure.
Je, si Sara alizaa?
Now then, Sarah gave birth, didn't she?
Kwa sababu ya nini?
Why?
Kuwa na hakika.
Being very sure.
Kuwa na hakika.
Being very sure.
Tafuteni kuwa na hakika.
You better seek this certainty.
Lile neno ambalo umefundishwa, lile neno ambalo umeonywa nalo, lile neno ambalo umeagizwa, uwe na hakika linatoka kwa Mungu
Whatever thing you're taught, that which you've been warned, whatever what you've been commanded to do, be very sure that it comes from God and it will work.
na litafanya kazi. Halitoki bure na halitarudi bure, kwa sababu linatoka kwa Mungu.
It doesn't come out in vain and it won't go back in vain because it comes from God.
Likikosa mahala linarudi kwa Mungu
If it doesn't get a place, it goes back to God.
mpaka lifanye kazi.
It has to work.
Kuwa na hakika.
Being sure.
Haya, kama ulichelewa, unaona hupati, unaona hufaulu, ni sababu
Okay, if you're late, you have delayed, you find you don't get, you find you don't succeed, it's because, yep, you didn't have any certainty with you.
ulikosa kuwa na hakika. Mungu anasema ukimwendea yeye, kitu cha kwanza uwe na hakika kwamba yuko.
Now God says, if you go to him, the very first thing, you should be sure that he's there.
Sasa ukiomba unapewa.
Now if you pray, you'll be given.
Lakini ikiwa huna hakika na kuna kitu kinachofanya ukose hakika,
But if you're not certain, and there's something that makes you have no certainty with you, it is there.
kiko hata hakutoka mbali, kiko karibu na wewe.
It's not from far. It is very close to you.
Kuna hii dhambi
There's this sin
ya laana.
of a curse.
Dhambi ya laana, Ukiwa una laana,
The sin of a curse. If you have a curse,
hata ukaona kiwete ndiye huyu amesimama
even if you see a lame person standing up, he's walking.
anatembea, Mungu anasema utaona kwa macho lakini hutaelewa.
Now God says, you'll see with your eyes, but you won't understand.
Kuna dhambi ya laana.
There is sin of curse.
Hiyo dhambi ya laana ina mapigo mengi.
The sin of curse has so many calamities.
Ina mapigo mengi.
It has so many calamities.
Dhambi ya laana ina mapigo mengi.
The sin of curse has so many calamities.
Pigo lingine ni hili.
This is another calamity. It will make you that calamity, even if you are taught, even if you're dressed, even if you are fed,
Litakufanya hilo pigo hata ukafundishwa, hata ukavishwa, hata ukalishwa, lakini kwa sababu hilo ni pigo,
but because that's a calamity,
wewe utalichukua hivi hivi.
you'll take it so loosely.
Niliona mmoja mimi Tanzania, Dar es Salaam,
I saw one in Tanzania, in Dar es Salaam.
amechukuliwa na rafiki yake,
He had been taken up by his friend.
wote ni wanaume, akaenda hoteli
The men, both of them, they went to a hotel
wakaitisha chakula, na tena akamuuliza unataka chakula gani?
and they called for food. And they asked him, what food do you want to eat?
Akaeleza.
He informed him.
Wenye kuleta chakula wakaambiwa leteni hiki na hiki,
The servers were told what type of food to bring there.
wakaleta.
They brought it.
Sasa wakati wanakula,
Now, when they were eating, at the time they were eating, he was saying this in his heart.
yeye naye moyoni anasema hivi, lakini watu wengine sijui ni ujinga,
But don't know, man, certain people, I don't know, it is foolishness.
eh?
Yep.
Uchukue tu pesa zako na ulia mtu chakula.
You just take your money and buy some food for somebody.
Anazungumza huko moyoni.
He was saying this in his heart. What?
Na yuko hoteli na mtu,
I was in a hotel with somebody.
lakini anasema wengine sijui wana nini.
But he was saying, I don't know what's wrong with certain people.
Uchukue pesa yako.
You just take your money.
Mtu hata si ndugu yako, umezaliwa tumbo moja.
Somebody who's not your brother was born together with you.
Uchukue pesa yako ununue chakula.
You take your money and buy food.
Wow.
Huh?
Huyu mtu alikuja mashauri kwangu, ndio nakushuhudia.
That man came counseling to me. That's why I'm testifying to you.
Nikamwambia ndugu, hiyo ni laana.
I told him, brother, that's a curse.
Laana tena ile ya juu, ile ya grade ya juu ile.
That's very high state curse. That graded curse.
Mtu amechukua pesa anakupa chakula, wewe unaona amepotea.
What has taken money? He gives you food. I don't think it's lost.
Si kutaka kwake.
It's none of his will. No.
Kuna dhambi ya laana.
There is a sin of curse.
Dhambi ya laana ni mbaya sana.
This sin of curse is actually very evil.
Rudi hapo tu usome.
Now go back and we read.
Rudi hapo tu usome.
That read there again.
13.
13.
Ili Mungu akaweze kutuokoa jioni ya leo.
For God to be able to save us this evening.
Nazungumza neno laana
I'm talking about this curse,
ambayo ndio inafanya watu wengi wanakosa mazuri.
which makes many people to miss nice things.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I the Son of Man, am? And they said, Some say thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. He saith unto them, But whom say ye that I am? And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God.
Amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28.
Book of Deuteronomy chapter 28.
Kinachofanya watu wanakosa hakika, mioyo yao ina laana, hawawezi kulipokea na hawezi kulifahamu.
What makes people miss the certainty? Their hearts are cursed. They cannot receive it. And they cannot know it.
Si kutaka kwake, kuna roho ya laana ambayo jioni ya leo
It's none of their will. There's a spirit of curse, which this evening,
hata usitarajie kuombewa.
I don't expect to be prayed for.
Mimi nataka Mungu akujalie ufahamu, uwe na hakika.
I want God to enable you, that you know. You'll be very sure.
Ukiwa na hakika, mahala ambapo utakuwa umesimama, mashetani wataenda tu,
Once you have the certainty, at a place where we have stood up, the devils will go away from you.
wataenda, shida yote itaenda.
They'll go. Any problem will go.
Kule kuwa na hakika.
Being very sure.
Kuna mioyo imekosa kuwa na hakika,
There are hearts which don't have the certainty.
iko lakini haifanyi kazi, haimuwezeshi kuchukua la Mungu.
They're there, but it doesn't work. It cannot enable him to take the word of God.
Mioyo iliyoharibika.
The hearts which were destroyed.
Na jioni ya leo Mungu anataka atakase moyo huo, aponye moyo huo, ili ukaweze kukamilika kwa yale ya Mungu aliyokuitia.
And this evening, God wants to cleanse that heart, to heal that heart, so they may be able to be perfect for those things of God which he called you for.
28 Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 tena.
Chapter 28, Book of Deuteronomy, verse 28 again.
Hii laana utapona jioni ya leo ukiwa na hakika.
Now this curse, you will be healed this evening if you are certain.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni.
The Lord shall smite thee with madness and blindness and astonishment of a heart.
Moyo utapigwa.
The heart will be beaten.
Umesoma, una elimu, lakini moyo wako haushiki mema.
Whether you're educated, you have education, but your heart will never cling to good things.
Hata unashangaza watu.
That will amaze people.
Niliona mmoja kunyolewa hanyolewi, kuchanua hachanui.
I saw one, he wasn't getting shaved. He didn't comb either.
Wengine wakasema hivi, unajua yule ana elimu nyingi yule, alisoma sana yule.
Some said this. You know, that man is very highly educated. He was very highly educated.
Usome hata ushindwe na kuchanua.
You mean you get the education so much that you cannot even comb your hair?
Eh?
Yep.
Na watu wanaanza kuchanua ndio waende maofisini.
And people comb their hair before they go to the office.
Haya, wewe unaenda,
But you're going,
halafu watu wanakufariji huko.
and then people are consoling you there.
Nasema anajua yule amesoma sana.
They say that man is very highly educated.
Haya, na siku hizi watu wananyola kipara nao wanafanywa nini?
Now these days people shave clean. No, Jesus came to make us to be very new creatures.
Yesu alikuja kutufanya sisi tuwe viumbe vipya. Ya kale yameenda.
And the past things are gone.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unaambiwa umesoma kabisa, hata ndio maana hunyolewi.
Now then, you are told you are very highly educated, and that's why you're not shaved.
Wewe useme mwenyewe tu kwa hiari yako, mimi sitaki kunyolewa.
But you say very willingly that I don't want to be shaved.
Lakini kwa sababu ya kusoma kwingi,
But because of so much learning, oh no, better look around today.
tafuta leo kuna moyo huu, hata likahubiriwa,
There's this hat. Even if it is preached,
hata kazi za Mungu zikafanyika, wewe hupewi kuona.
even if the works of God are done, you are not given to see.
Wewe hupewi kuona.
You're not given to see.
Hata vikizidi unasema ni mambo yao haya,
And more than that, that's just their affairs, they say.
wanasema ni mambo ya siku hizi.
They say these are modern things. Oh no.
Utapewa moyo wa bumbuazi.
You'll be given astonishment of heart.
Huwezi kutoka mabayani.
You cannot get out of evil things.
Eh?
Yeah?
Uko, lakini kutoka mabayani huwezi.
You're there. But you cannot get out of the evil things.
Moyo wa kuondoka mabayani uende katika mema, utakosa.
The heart, which can remove you from the evil things. Then you go into good things. You'll miss it.
Utakosa.
You'll miss it.
Sasa watu wanashangaa, na huyu fulani mbona yuko hivi?
Now people are amazed. But why is it so and so like this?
Hata sisi nasi tunashangaa.
No, we're amazed with him also.
Yaani mtu unaufahamu lakini hutoki mabayani.
That means this is somebody you know. But you don't get out of evil things.
Niliona mmoja wa namna hiyo,
I saw one of that type.
hachanui,
He never combed.
yeye kazi yake ni kusoma gazeti.
His work was to read a newspaper.
Hata akapata kipande hivi
Even if he gets a piece of the newspaper, of a newspaper, you'll see him reading it.
cha gazeti, tayari wanaona anasoma. Ni mzima, tena alisoma, havui nguo, anatembea na nguo zake, lakini hakai kwa maisha mazuri.
He's all right. And he was educated. He doesn't wash his clothes. He walks along with his clothes. But never stays in nice lives.
Hii ni laana ya bumbuazi.
This is a curse of astonishment.
Haikupi kutafuta.
It doesn't give you to sick.
Haikupi kutafuta kutoka mabayani.
It doesn't make you sick to get out of the evil thing.
Na Mungu anataka jioni ya leo moyo kama huo, Mungu anaweza kuondoa jioni ya leo, na ukawa mtu wa kupokea neno la Mungu, na ukatoka mabayani, na ukatoka mabayani, na ukatoka mabayani, kwa sababu Mungu anaokoa.
And God wants this evening and such a heart, God can remove it this evening and become one who can receive the word of God, and you get out of evil things. And you get out of evil things. And you get out of evil things. Because God saves.
Lakini laana iko, laana iko, laana ya kufanya mtu ukimwangalia hivi, ukisema na kichaa, hana kichaa.
But the curse, there's a curse. There's a curse. To make one, if you look at him, if you say he's mad, he's not mad.
Ukisema hajui, ni mtu anajua mengi.
If you say he doesn't know, he's the one with so much knowledge.
Lakini kitu cha ajabu, hawezi chochote.
But the wonderful thing is, he cannot do anything. He cannot do anything.
Hawezi chochote. Hata unaweza ukaona mama ndiye anakimbia huku na huku
In fact, you can see him. Maybe the lady is running up and down, and the old man is there.
na mzee yuko pale.
Si kwamba anataka hivyo.
Not because he wants it that way.
Kuna hii laana ya bumbuazi.
There's this curse of astonishment.
Watu wanaenda, wewe unasema nendeni.
People are going. And you say, you go.
Watu wanafanya jambo fulani, wewe unasema fanyeni nyinyi.
People do a certain thing. But you say, go ahead and do it yourself.
Unaona, unajua, lakini huwezi.
You see, you know, but you cannot do it.
Hutoki mabayani.
You don't get out of evil thing.
Hii inaitwa pigo la bumbuazi.
This is called the calamity of astonishment.
Hutoki mabayani.
You don't get out of evil things.
Nilipata mtu mmoja sehemu ya kwetu.
I got one man in our area.
Huyo alipata laana.
And that man got a curse.
Aliua ndugu yake.
He killed his brother
Akaenda akamuweka huko Railway ili watu waseme amekinyagwa na gari.
and put him at the railway line. For people to say he been knocked down by a train.
Wakajua ni yeye.
They knew it was him.
Huyo mtu alikuja pata pigo.
But that man got a calamity.
Akiwa anaenda mtoni kuoga, kule kufua tu ile nguo peke yake
When he's going to the river to take bath, they can take off his clothes, just that.
inachukua zaidi ya dakika 10.
It would take more than 10 minutes.
Ndio maana anajanga fanya namna hii, fanya namna hii.
You see him doing like this, and he does this again.
Haya, amemaliza sasa, bado kuoga.
Okay, it's finished now. What is remaining is to wash.
Hayo maji anayapiga hivi,
He beats the water across like this.
alafu anayapiga, anasimama
And then he hits it very hard and stands up.
hivyo.
That's all that.
Huyo mtu vile anajifunga nguo aende safari.
That man. The way he was wearing to go on a journey.
Jameni, pigo la laana ni baya.
Oh, the calamity of curse is very bad indeed.
Ajifunge nguo, aifungue, aanze safari.
He would wear the clothes all right, and would untie it, and he starts the journey.
Akifika pale anarudi, anasimama, ndio aanze tena.
When he gets there, he comes back and stands here. Then he starts again.
Yaani ana hali mbaya.
That means he was in a very evil state.
Sasa laana, kuna hii laana ya bumbuazi.
Now a curse, there's this curse of astonishment.
Hata umekuwa mtu mkubwa wa kufaa baba na mama, lakini utaona huwezi.
In fact, you become a very big person to be a benefit to your father and mother. But you find that you cannot do it.
Ni ukazunguke zunguke, ukirudi unauliza chakula,
You go move round. When you come back, you ask for food.
na ukiona hupewi unafanya kukiiba hiyo simu.
And if you find you are not given, you steal the food.
Na huko pale, jameni, kuna hili pigo limefanya vijana wengi au limefanya watu wengi kutotoka mabayani.
And you're there. Oh, there's this calamity which has made many young men and has made many people not getting out of evil things.
Wana masikio, wana macho, lakini kutoka mabayani hawawezi.
They have ears, they have eyes, but they cannot get out of evil things.
Hata ukasikia kazi watu wanaandikwa kule,
Even if you hear people are getting employed there,
unafanya kuambiwa kabisa watu wanaandikwa kule, nasema wapi?
you're told very well indeed. Now people are employed there. You say, no way.
Simesikia watu wametosha, wameenda.
But I hear there are enough people have gone.
Anakuja kwenda siku yake mwenyewe, hata si siku ya watu kuandikwa.
He comes at his own day. It's not a day when people are getting employed.
Hili ni bumbuazi la moyoni.
This is astonishment of heart.
Yaani hawezi kuufikia ule ujuzi wa kweli,
That cannot go to the knowledge of truth.
hawezi.
He cannot.
Mambo yake ni kujaribu.
His things are just for trial.
Ndio sasa mtu kama huyu kila neno hana hakika nalo,
That's why such a person, he's not sure about anything.
neno la kumfaa maishani mwake.
Anything of benefit in his life, whatever you tell him, whatever you do, he's not sure.
Hata ukamwambia lipi, hata ukafanyaje, hana hakika. Sasa utatokaje mabaya na huna hakika?
Then how can you get out of evil things and yet you're not sure? You're not sure.
Kwa vile huna hakika, huwezi kutoka katika mabaya.
Now that you're not certain, you cannot get out of the evil thing.
Na Mungu yuko tayari hata jioni ya leo akuokoe kabisa, utoke katika kila shida.
And God is ready even this evening to save you completely and to get out of every problem.
Tafuta jioni ya leo
If you're sick this evening,
Mungu akuponye
that God may heal you.
huu moyo wa bumbuazi,
This heart of astonishment. Yeah.
Upate kuwa na hakika jioni ya leo.
Then you will become very sure this evening.
Hata ukitoka hapa usikie kule moyoni mwako, basi Mungu ametenda, oh basi Mungu ametimiza.
And when you get out of here, you feel right in your heart, oh, that's all that God has done it. Oh, God has fulfilled it.
Na kesho unaona hivyo hivyo, maana umeamini na uko na hakika.
And tomorrow you see the very same thing because you believe and you are very sure.
Mtu aliye na hakika hakosi kitu.
One who has the certainty doesn't miss anything.
Mtu aliye na hakika hawezi kukosa kitu.
One who is certain cannot miss anything.
Pengine ulikuwa unashangaa, kwa nini mimi naombewa na siwezi kupata kitu ambacho kulikuwa huna?
Maybe you're amazed. Why am I prayed for and I cannot get? The thing you didn't have
Ni kukosa kuwa na hakika.
was the lack of certainty.
Wanafunzi wakawa na hakika, wanafunzi wakawa na hakika, wakasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
And the disciples were very sure. The disciples. And they were very sure. They said, you are Christ, the Son of God.
Yesu akamwambia Petro, chukua funguo hii, ukilifunga duniani limefungwa mbinguni, ukilifungua duniani limefunguliwa mbinguni.
Now Jesus told Peter, now take the keys here, there. If you bind anything on this earth, it will be bound up in heaven. And if you release it on this earth, it's been opened up in heaven.
Je, leo utatafuta roho ya kukufanya uwe na hakika wakati neno la Mungu linafundishwa?
Now then, will you seek today? And the Spirit make you certain at the time when the word of God is being taught.
Useme jioni ya leo, niumbie moyo ulio na hakika ninaposikia neno lako, na Mungu atakupa jioni ya leo na utawekwa huru, maana Mungu ni mwaminifu, anakaa katika neno lake.
You say this evening, create a heart which is very sure whenever I hear your word, and God will give you this evening, and you'll be set very free because God is faithful. He stays in his word.
Ikiwa una shida mahala ulipo, nikwambie hivi jioni ya leo, hiyo shida ulio nayo si kitu.
If you have a problem, wherever you are, let me tell you this evening, the problem you have is nothing.
We tafuta kuwa na hakika, tafuta kuwa na hakika.
Just seek around to be sure. Now seek to get this certainty.
Anayeenda kuiba hana hakika kwamba Mungu anapeana.
Whoever goes to steal is not sure that God can give him anything.
Eh?
Yep.
Anayetoroshwa, msichana anayetoroshwa hana hakika kwamba ataolewa.
One who is eloped, a girl who is eloped, she's not sure that she'll get married.
Kuna roho inamwambia hutaolewa.
There's a spirit that tells her that you'll never be married.
Sasa watu hukosa mengi
Now, many people do miss many things because of lack of certainty.
kwa kukosa kuwa na hakika. Watu wengi wameenda hasara.
So many people have got losses.
Jameni, watu wengi wameenda hasara kwa kukosa kuwa na hakika kwa lile neno.
Oh dear, many people have got losses because of lack of certainty about that word.
Je, leo utamuomba Mungu akujalie kuwa na moyo wa uhakika?
Now then, today, you pray to God to enable you this heart of certainty, because you've done so many things.
Maana umefanya mengi, umefanya mengi mazuri, lakini kitu cha ajabu hujaingia kwa yale maisha unayoyataka.
You've done so many nice things. But the wonderful thing is, you have not entered into the life you want.
Sababu yake unaloliambiwa wewe baadaye unakosa kuwa na hakika,
It's called, whatever you're taught, is, then you have no certainty later.
unakosa.
You miss it.
Sijui maneno ambayo nimeambiwa ni kweli, sijui kama itafanyika.
I don't know whether what I've been told is very true. I don't know whether it will be done.
Inaweza kufanyika hata jioni ya leo mahala ulipo.
It can be done even this evening, wherever you are.
Yuko tayari kukupa hata saa hii, hata sasa hivi,
He's ready. He's ready to give you even at this time. Even at this time.
hata saa hii, hata saa hii Mungu yuko tayari kukupa.
Even at this time. Even right now. God is ready to give you.
Tafuta tu, mwambie Mungu, unisamehe, kweli nilikuwa nakufuata lakini sina hakika kwamba hili linawezekana na hili nalo linawezekana na hili nalo linawezekana.
Better seek to tell God, forgive me. Sure, I was following you, but without certainty that this is possible. And this is also possible. And this is also possible.
Ibrahim alikuwa na hakika
Abraham was very sure.
alipoitwa na Mungu
When he was called by God to go to a place, to go to a country which God had commanded him to go, that he may be able to bless him.
aende mahala, aende nchi ambayo Mungu amemwagizia apate kumubariki. Akatoka akaenda.
He got out and went.
Alipoenda alikaa katika hema,
When he went, he stayed in a tent,
lakini yuko katika ile nchi ya ahadi.
but was in that country of promise.
Leo Ibrahimu amejaa ulimwengu mzima, maana yule mzee alikuwa na hakika.
Today, Abraham has filled the whole world. Because that old man was very certain.
Hata wewe jioni ya leo ukipata roho ya uhakika, mali ya dunia hii hata wewe ni yako.
Even you this evening, if you get the spirit of certainty, all the wealth of this earth, it is yours also.
Amen.
Amen. The wealth of this earth.
Mali ya dunia hii. Nimepigiwa simu saa hii,
Somebody called me on phone.
kuna mmoja ameniambia
There's one who's told me,
nina viti vyako 10
I have your 10 chairs
nikakalie viti.
for me to sit on. Chairs.
Eh? Yeye naye hakufanya hivyo bure.
He didn't do that for nothing.
Ndugu zangu,
My brethren,
watu wengi wamekosa baraka,
so many people have missed blessings.
watu wengi wamekosa mema.
So many people have missed good things.
Si kama mema hakuna, ati tukusanyike uwanja hii, uwanja hii tukusanyike hapa, halafu turudi bure.
Not because good things are not there. That we come and gather in this field right here. We gather here. And then go back without anything. Oh no.
Si Mungu huyo.
That's not God.
Mungu ninayejua kwangu mimi, nilifanya kazi miaka ya nyuma kwa mbunge mmoja huko Rabai
The God I know of, to me, I worked in the past years at a certain MP's house at Rabai at the time of my youth.
wakati wa ujana wangu, na hata nikaoa nikiwa nafanya kazi kwake, lakini sikujua pesa zinaenda wapi.
And I married when I was working with him. But I didn't know where the money was going to.
Naona ni mshahara hautoshi, kumbe si mshahara, ni laana zangu hizo.
I thought the salary wasn't enough. And it was not the salary. It was my curses then.
Nikapata mtumishi wa Mungu akaniambia habari hizi njema kama unavyosikia jioni ya leo.
I got the servant of God who told me about this good news. As you're hearing this evening, this is the Son of God.
Yesu mwana wa Mungu akaniponya matatizo hayo.
Healed me out of those problems.
Amen.
Amen.
Hata wewe jioni ya leo Yesu anakungojea.
Even you this evening, Jesus is waiting for you.
Ulikuwa hupati, ndio watu huenda hata mburugani.
You are not getting. That's why people go to soothsayers.
Mbona mambo yangu hayaendi vizuri?
Then why is it my affairs don't go well?
Tangu mwanzo huna hakika.
You are not sure from the beginning.
Ulikuwa ukiona mtu macho ni mekundu unasema ni mchawi.
When you saw a red-eyed person, you called him a wizard.
Unaangalia kucha za watu ukiziona ni nyeusi nyeusi unasema ni ile dawa.
You are looking at people's nails. When you see them blackish, you say it's because of medicine.
Anangojea nimpe mkono ni kwaruse.
He's waiting for me to shake his hand, and then he scrubs me.
Ni kukosa hakika huko.
That's lack of certainty then.
Mtu amekwangura sufuria za mashizi,
One has cleaned some saucepans with bad things and black things.
kucha zimekuwa nyeusi,
And then the nails have become black.
wewe unasema ni dawa iko pale.
And you say there's medicine in there.
Ulikosa hakika ndio unahangaika.
You didn't have the certainty, that's why you're wondering.
Mmoja alijenga nyumba yake nzuri,
One built is very nice house.
usiku usiku kuna wale popo wale.
At night, there are those bats.
Sasa wakija,
Now when they come, that's what they're saying.
huyu popo anashikitika namna hii, mimi sina maisha tena hapa.
Oh, maybe this bat is so sad like this. I don't have any life here then.
Akaikimbia hiyo nyumba.
He ran away from the house. What?
Hivi popo amelala hivi.
Now the bat is asleep.
Ukifika saa 1 uko nje.
At about 7 o'clock, he goes out.
Na kazi yake ni hiyo.
And he does the same work.
Sijui anaimba kwaya yake ni.
I don't know what choir he sings.
Wao unasema amekuja kusema kifo.
And you say it's coming to talk about death here.
Eh?
Huh?
Ni kukosa kuwa na hakika.
Because of lack of certainty.
Mungu anataka jioni ya leo uchukue neno ambalo lina uhakika.
God wants you this evening to take this word which has certainty in it.
Useme kwa hili nilikuwa sizai nitazaa.
And you say, by this, I wasn't getting children, but now I'll get them.
Kuna mmoja area hii
There was one in this area. Yep.
alikuwa hazai.
He was barren.
Sasa hivi miaka 27
Oh, like right now, 27 years.
hivi ana mimba.
Now she's pregnant. Yeah.
Kutokuwa na hakika, unafanya kazi ya Petro
Not being sure. You're working like Peter.
ya kuchosha.
That will make you tired.
Uhubiriwe ukitaka kujua ni laana.
You preach to. If you want to know, it's a curse.
Ukitoka tu nje ya huu uwanja unasikia sauti nyingine, haya yangu tasijui kama yatakuwa.
When you get out of this field, you hear other voices. I don't know whether mine will come to pass.
Utamaliza miaka hupati.
You'll finish so many years without getting.
Hebu tafuta leo umwambie Mungu, niumbie roho
I mean, look around today. You tell God, create me in me the spirit of being very sure.
ya kuwa na hakika. Neno hakika huwezi mtu kukutingisha au kukusumbua, maana una hakika kwamba Yesu anaweza.
And this is what certainty. Nobody can ever shake you or disturb you because you're sure that God is able. Jesus is there.
Yule aliyesema mimi nataka niguse pindo lake
That one said, I just want to touch his him.
na ikawa hivyo, alikuwa na hakika.
And it was so. And she was very sure.
Alikuwa na hakika.
She was very sure.
Lakini huna hakika.
But you're not sure.
Tutafuteni kuwa na hakika.
Let's stick around to be very sure.
Injili inayohubiriwa, maombi unayoombewa, unaagizwa na mtu wa Mungu, nenda ukafanye hili,
The gospel that's being preached, the prayers are made for you. You are commanded by man of God, go do this.
wewe huamini.
But you don't believe.
Ni kweli hii?
Is it true?
Yesu wakamwona anaingia nyumba ya mwenye dhambi,
They saw Jesus getting into the house of a sinner.
wakaanza tayari.
They started straight away.
Sasa huyu anasema ni mtakatifu, mbona anaingia nyumba za wenye dhambi?
Now then, this one calls himself holy. Then why is he entering the houses of sinners?
Hujui kazi yake, hujui kazi yake.
You don't know his work. You don't know his work.
Wenye dhambi wataokolewaje wasipofuatwa mahala walipo?
How will the sinners be saved? If they are not followed where they are?
Wakaambiwa habari njema kama za jioni ya leo, kwamba ili mpate mema muwe na hakika kwamba Mungu yuko.
To be told the good news like this one you're hearing this evening, that for you to get good things, be very certain that God is there.
Amen.
Amen.
Uwe na hakika kwamba Mungu yuko na lolote utakalo.
Be very certain that God is there. And whatever you want, one day, and not far away,
Siku moja, hata si kitambo, tukiwa Kitale juzi,
while at Kitale recently,
nilipokuwa nimefundisha neno
when I taught a word, having authority, yeah, you go and rule.
kuwa na mamlaka, ukatawale hapo hapo wanjani, hapo wanjani,
Right there at the field.
kumaliza ibada hivi.
When we finish the service, okay, one brother opened up his phone.
Hai. Ndugu mmoja akafungua simu yake, ujumbe ndio huu: Jumatatu ukija wewe umepandishwa cheo, hutakuwa ofisi ile tena, utakuwa pale.
He saw the message. When you come on Monday, you have been promoted. You won't be in that office again, you'll be at another office.
Ni Jumapili na napandishwa cheo, hayuko kazini.
It was on Sunday, and he was promoted while he was not in his office.
Yaani huyo wa kumpa kazi nasikia roho inachomeka.
And that man who gave him the job felt that it was burnt in his heart.
Ni heri nimwambie leo Jumapili.
And then I better tell him, even though it is Sunday.
Kuwa na hakika.
Being very certain.
Ukikosa hakika utasema bure Mungu hayuko.
If you don't have the certainty, you'll say that God is not there.
Na Mungu yuko.
But God is there.
Unaposikia neno la Mungu, lichukue kama ulivyolisikia, halafu litie kwa matendo, utaona matokeo mazuri.
Whenever you hear the word of God, take it as you've heard it, and then put into actions. You'll see very good results.
Utaona matokeo mazuri.
You'll see very good results.
Ndio unaona watu wanakaa na mashetani maishani mwao, ni kukosa kuwa na hakika.
That's why people stay with devils in their lives because of lack of certainty.
Ni kukosa kuwa na hakika.
It's lack of certainty.
Watu watatu hawana hakika kwamba Mungu hataki dhambi.
Three people were not sure that God doesn't want sins.
Wakakuta mgonjwa mmoja amekaa kwa nyumba, wakamfuata, na baba yao ni kuhani tena,
They met a certain sick person who was seated in a house, and they followed him. And their father was a priest also.
kwa sababu hawana hakika.
Because they were not certain, they told the sick man, now then, at this time, we put you in prayers at this time.
Wakamwambia yule mgonjwa, sasa saa hii hii tunakuweka kwa maombi, saa hii tena kwa yule Mungu anayehubiriwa
In fact, from that God who is preached by Paul,
na Paulo. Yule mgonjwa naye akasema hivi,
that patient said this: Jesus, we know him.
Yesu tunamjua na Paulo naye tunamfahamu, nyinyi ni wakina nani?
And Paul, we understand him very well. But who are you?
Watu ambao hawana hakika.
People who are not certain.
Wakaulizwa, nyinyi ni wakina nani?
And they were asked, who are you?
Wakaanza kurudi nyuma polepole, maana hiyo lugha hawaiwezi.
They started going back very slowly. Because that language, they were not able to bear it.
Wanakaribia mlango, yeye akawa kwanza huku mlangoni.
When they were about getting the door, he was the first one at the door.
Basi kulipita kizaazaa hapo,
And there was a bit of a skirmish out there.
nguo zikapasuliwa, majeraha yakaingia mwilini, hawakurudia tena.
The clothes were torn. And also they got injuries in their head. They didn't beat that thing.
Ndio wakajua kumbe ni uwe na Mungu wa kweli.
That's why they knew, oh yeah. So you must have the God, the true God, because they were not sure.
Maana walikuwa hawana hakika, wanafikiria ni kila mtu tu.
They thought it was just everybody.
Wewe tafuta kuwa na hakika jioni ya leo.
But look around, be very certain this evening.
Tafuta kuwa na hakika jioni ya leo.
Be very sure this evening.
Mungu anataka akupe kitu.
God wants to give you something.
Mungu anataka atupe kitu.
God wants to give you something.
Haya, moyoni mwako kama umechukua neno kuwa na hakika, Mungu kama lilivyo, ili ukaweze kupata mema.
Okay, in your heart. If you have that will make me given to receive the word of God, just as it is, that may be able to get good things.
Hebu tusimame.
Let's stand up then. Let us stand up.
Hebu tusimame. Nasikia sauti ya Yesu kama mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Nasikia sauti ya Yesu.
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Naona maajabu Bwana akimulika.
Unasikia sauti
Ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Naona maajabu Bwana akimulika.
Unasikia sauti
Ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Na maajabu Bwana akimulika.
Unimulikiwe.
Nimilikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Naona maajabu Bwana akimulika.
Ikiwa una hakika, ukiwa una hakika, ukiwa una hakika, ukiwa una hakika, kile kitu kibaya
If you're certain, if you're certain, if you're certain, if you're certain that evil thing
kimekusumbua miaka yote,
has disturbed you for all these years, maybe you're burdened, maybe you're burdened.
pengine huzai, pengine huzai, hii jioni ya leo, hii jioni ya leo, Mungu anataka akupe uzazi.
Now this evening of today, this evening we are in today, God wants good to make you give birth.
Biashara yako imeharibika, Mungu anataka akupe mema.
Your business is spoiled. Now God wants to give you good things.
Chukua hii roho ya kuwa na hakika.
You take the spirit of certainty.
Yule pepo anayekusumbua, yale matatizo yanayokusumbua, ikiwa utachukua neno kuwa na hakika, Mungu atafanya kazi sasa hivi.
That devil that is disturbing you, all the problems that are disturbing you, if you take the word, being certain, God will work right now.
Yeye yuko karibu.
He is very near.
Njoo mbele tu pole pole, na uwe na hakika, na uwe na hakika, na uwe na hakika.
Come forward. Just come forward very slowly and be very sure. And be very sure. And be very certain.
Kama na hakika, Mungu atabadilisha maisha yako hivi sasa.
If you're certain, God will change your life right now.
Yesu anataka kukuokoa.
Now Jesus wants to save you.
Yesu anataka kukuokoa.
Jesus wants to save you.
Yuko tayari yeye akupe mema.
He is ready to give you good things.
Simama hapo ulipofika.
Stand wherever you are.
Kusudi tuende kwa ombi.
So we may go into the prayer.
Kusudi tuende kwa ombi.
So we may get into the prayer.
Hapo ulipo, ikiwa umechukua kuwa na hakika, kama umechukua neno kuwa na hakika, Mungu amwanzilishe anaenda kukuokoa.
Where you are, if you've taken the certainty with you, you've taken the thing being very certain, God the founder is going to save you.
Mungu amwanzilishe anaenda kukuponya.
God the founder is going to heal you.
Anaenda kutia uzima mahala ulipo.
He's going to put good life into the place you are.
Ni tumbo, ni kichwa, ni miguu, ni kifua, tatizo la kila aina.
It may be your stomach, maybe it's the head, maybe it's your feet, maybe it's your chest, any other problem.
Kama umechukua neno kuwa na hakika, amini Mungu anaenda kuweka huru.
If you take this word, being very certain, believe that God is going to set you free.
Naona maajabu Bwana akimilika, namilikiwe, milikiwe, naona maajabu Bwana akimilika.
Oni unimulikiwe.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Now then, let's bow our heads.
Ujue ni saa ya kukombolewa.
You should know it is a time of your release and redemption.
Hii ni saa ya kukombolewa.
This a time you are redeemed, wherever you are.
Mahala ulipo, kukosa roho ya kuwa na hakika ni shida kubwa.
The lack of certainty is a big problem.
La Mungu linakupita, baraka zinakupita,
That of God will pass you by. The blessings will pass you by.
maana hajabadilika. Yesu ni yule jana,
Because they have not been changed. Jesus the same yesterday. He has not changed.
hajabadilika. Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
He is the same yesterday and today and forever.
Kama tuko pamoja, kama tuko pamoja, mimi nitaomba, na wakati wa kuomba wewe utafuata nyuma
While we're together, if we are together, I'll pray. At the time I pray, you just say behind me.
maneno mawili matatu, na mimi nitaomba.
Say after me 2, 3 words. And I'll pray.
Nina hakika Mungu atabadilisha maisha yako.
I'm sure God will change your life.
E Baba wa mbinguni,
Ee Baba wa mbinguni,
ninakushukuru jioni ya leo
ninakushukuru jioni ya leo
kwa kunileta mbele zako,
kwa kunileta mbele zako,
na umenijua vile nilivyo.
na umenijua vile nilivyo.
Ninaishi maisha ya kukosa kuwa na hakika.
Nimeishi maisha ya kukosa kuwa na hakika.
Baba, nisamehe na usiniache, nitapotea nikiwa machoni pako.
Baba, unisamehe na usiniache, nitapotea nikiwa machoni pako.
Usiniache e Mungu,
Usiniache ee Mungu,
nimekuwa na roho hii siku nyingi.
nimekuwa na roho hii siku.
Baba, niokoe sasa.
Baba, niokoe.
Nimekubali niko chini ya miguu yako.
Nimekubali, niko chini ya miguu.
Kama ulizuru wengine, mimi nami usiniache, mimi nami usiniache.
Kama ulizuru wengi, mimi nami usiniache, mimi nami usiniache.
Nimekubali e Mungu.
Nimekubali
Baba, ninashukuru na hakika umenipokea.
Baba, ninashukuru, nina hakika umenipokea kutoka sasa.
Kutoka sasa, kila
Each one of us, each one in his heart,
mmoja moyoni mwake. Hivi sasa tutaenda kutamka kila mmoja kwa kinywa chako, umwambie Mungu, nisamehe na uniokoe, nimekuwa na mashetani siku nyingi.
right now, we're going to utter, each one of us, by your own mouth. You tell God, forgive and save me. I've had devils for so many days.
Mungu nisamehe mchana huu wa leo, jioni hii ya leo, umwambie Mungu niokoe sasa.
Oh God, forgive me this evening. This evening. You tell God, save me right now.
Kila mmoja aende kuomba.
Let each one of us pray.
Oh Baba, ninakushukuru mchana huu wa leo na jioni hii ya leo. Umeona Baba wa mbingu na nchi. Angalia Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Baba, ninakuomba mfalme wa ajabu, Baba usamehe, Baba usamehe. Kulilia Bwana Yesu, kulilia Bwana Yesu, kulilia, kulilia Bwana Yesu, na kulilia Bwana Yesu, na kulilia Bwana Yesu. Bwana yumba, kuwa na hakika, kuwa na hakika Bwana. Oh, hallelujah.
Asante Yesu. Nashukuru Bwana, nashukuru Mwokozi, nashukuru Mwana wa Mungu, nashukuru Kristo Yesu, nashukuru kwa mapenzi yako kwenye dhambi, kwenye
Baba, ninaomba kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Asante Bwana Yesu. Tukiwa katika maombi,
While in prayers,
tukiwa katika maombi, nitaomba juu ya kila udhaifu, juu ya kila udhaifu.
I'll pray over every weakness, over every weakness.
Hapo ulipo, weka mkono pamoja, weka mkono pamoja hapo ulipo.
Where you are, just put your hands together. Put your hands together. Wherever you are, I'll pray to the God of the founder, who is filled with mercy.
Nitaomba kwa Mungu wa mwanzilishi ambaye amejaa huruma tele, anakutakia wewe upate uzima wako, upate amani yako, upate furaha yako.
He wants you that you may get your life, that you may get your peace, that you may get your joy.
Hivyo weka mkono pamoja.
What? That way, put your hands together.
Naenda kuomba.
I'm going to pray.
Baba Mungu, ninakushukuru katika jina la Bwana Yesu. Angalia matatizo yaliyoko mwana wa Mungu katika watu wako Bwana. Angalia asiyezaa, wewe Bwana una uwezo wa kumfanya azae. Asiye na maisha mazuri, wewe una uwezo wa kumfanya awe na maisha mazuri. Baba, ninaamuru kila udhaifu na kila mateso na kila ugonjwa na kila aina ya udhaifu ulio katika miili ya wana wa Mungu, mashetani nyote, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu ninaamuru demoni, pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa, shetani wa magonjwa ya kila udhaifu, jina kuu, jina la mwana wa Mungu aliye mfalme wa pekee, kila udhaifu popote ulipo utii katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Kila udhaifu na kila mateso ndani ya wana wa wingi, madimoni, mashetani, muhame sasa, kaweze kuwekwa huru, watu wa Mungu wawe na uzima tele. Baba, ninakushukuru, naamini waponya, naamini waokoa, naamini waweka huru tangu sasa. Asante kutenda, asante kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Nasikia sauti ya Yesu. Sasa twende haraka kidogo. Nitakwenda bila kuchelewa. Ya Yesu. Nitakwenda bila kuchelewa.
Unasikia sauti ya Yesu. Bwana
Nimilikiwe maajabu Bwana kimilika. Nimilikiwe maajabu Bwana kimilika.
Nimulikiwe,
Nimilikiwe na maajabu Bwana kimilika. Nimilikiwe maajabu Bwana kimilika.
oh, nimulikiwe,
Nimilikiwe maajabu Bwana kimilika.
oh, nimulikiwe, oh.
Amen.
Amen.
Sasa umekuwa na hakika.
Now we are very certain.
Amua kuacha uovu, amua kutumikia Mungu.
Decide to do away with the evil. Decide to serve God.
Sijaona mtu barabarani anaenda akiomba
I've never seen anybody at the road begging,
ili kwa sababu miaka iliyopita alimtolea Mungu, sasa amefilisika.
because in the past years, he gave out to God, now he's bankrupt.
Sijaona hata mmoja.
I've never seen even one of them.
Wanafilisika maana wanakataa kutumikia Mungu.
They go bankrupt because they don't serve God.
Na si kosa lako,
None of your mistake.
ulikuwa huna hakika.
You are not sure then.
Mimi unayeniona hapa, nilikuwa sina hata mbuzi,
I, whom you see right now, I didn't have even a goat.
lakini nikafanya kazi ndogo sana, ndogo kabisa, hafifu, lita 5 za maziwa kupeleka kwa mtumishi wa Mungu.
But I did some very small work indeed. Very small indeed. Very, very weak. Only 5 liters of milk to take the servant of God.
Leo sikose kangu kale kang'ombe kamoja na kamua kamua,
Today I got my own dairy cow at home milking,
kuonyesha kwamba si bure.
showing that it's not in vain.
Tukitoka hapa tukirudi manyumbani, hata si kitu cha kujadiliana na watu.
When you get out of here, go back to your homes. It's nothing to discuss with people, that thing.
Mungu amekwambia wewe unasumbuka maana huna hakika.
God has told you you're suffering because you're not certain.
Lolote ufanyalo unafanya kubahatisha.
You're just guessing in whatever you do.
Haya, wengine wanamwambia mkewe tuzae watoto wawili,
Okay, some will tell his wife, let's give birth to only 2 children.
tosha.
That's enough.
Haya, ukizaa wanne kama yule wa juzi,
Now what if you give birth to 4, like that one who had quadruple?
kuna mmoja alijifungua wanne
One had 4 children, one birth.
trip moja,
That's one way.
eh?
Yep.
Hiyo sijui ndio mnaita double, sijui.
I don't call it double, whatever you call it.
Haya, akiongeza mimba ya pili 8.
Now what if she gets a second pregnancy? There'll be 8.
Eh? Tumwachieni Mungu.
Let's leave it to God.
Tusiwe mbele za Mungu, tuwe nyuma.
We should not be in front of God. We should be behind.
Ikiwa watu wa Mungu mlio hapa jioni ya leo,
If you people of God who are here this evening, yep, you've taken a spirit.
eh? Umechukua roho, maana ulikuwa unatoa unafanya kubahatisha chochote, ngoja nitoe.
Because you're giving out, you're just guessing. For anything you say, let me give out.
Mtu aliye na hakika
One who is very certain
yuko tayari atasema au si nyumba yake, kazi ya Mungu iende mbele, na atakayeenda mbele ni wewe, maana Mungu yuko mbele tayari.
is ready to be even to sell his own house for the work of God to proceed and go forward. And it's you who go forward because God is already forward.
Kuwa na hakika, eh?
Being certain. Yep.
Mimi nilienda kwa mtumishi wa Mungu nikamwambia, missionary, baba wa imani, nataka utuombee tuwe na uzazi wa hatua.
I went to the servant of God. I told him, missionary, father of our faith, I want you to pray for us that we may have steps in our giving path.
Akasema nendeni mkaombe. Au mnataka kufunga kabisa?
He said, you go and pray. Oh, do you want to close it completely? He said, no, no, no.
Nikamwambia nataka tuwe na uzazi wa hatua.
I just want to go step by step.
Tukaenda tukaomba.
We went and prayed.
Nikaja nikamrudia.
I came back to him.
Nikamwambia sasa nataka tusimame hapo tusiendelee na uzazi.
I don't know, we should not go on giving back. We should stop there.
Akasema nendeni mkapige goti.
He said, go kneel down.
Eh?
Yeah.
Leo tumeretire.
And now we are retired.
Yaani, eh?
That means, yep,
Tunalala kitanda kimoja.
we'll sleep on the same bed.
Lakini tulisema Mungu wa watoto nashukuru ni basi.
But we said, oh God, we are very thankful. That's all for the children.
Mungu akasikia.
Now God had that.
Tunafanya hivyo maana tuna mtu aliye na hakika.
We're doing that because somebody is very certain with us.
Akikwambia neno ni hilo hilo.
If he tells you his word, it remains the same.
Sijui nifanyeje.
I don't know what to do now.
Kuwa na hakika.
Being very certain.
Neno hakika.
This thing, certainty.
Si ngoja nijaribu.
Not saying let me try. No, no, no.
Nachukua hiki naweka hapa maana ni hakika kinakaa hapa.
I'm taking this thing. I'm keeping it here because I'm very sure that it stays here.
Lakini sijui nimeweka hapa ndipo.
I don't know whether it is this the place for it.
Angoje nijaribu huko nako.
I don't know what to do. I'm trying.
Huna mahala pako, Mungu atakufuata wapi na huna hakika?
You don't have a place of your own. Where we got for where certain.
Jioni ya leo chukueni hili neno mkalifanyie kazi.
This evening, you take this word and go and work with it.
Naamini Mungu atafanya kazi, na akisha kufanya usinyamaze, kaliandika hata kama ni kwa gazeti.
And I believe God will work. And once he does it, don't keep quiet. I'll write it even in a newspaper.
Maana najua si wewe peke yake, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima uko hivi.
Because I know you are not alone. The whole world. The whole world is like that.
Vitu vyake ni kwa kujaribu jaribu.
They just guesses in all things.
Hana hakika.
Not very certain.
Eh?
Yeah.
Uwe na hakika.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri